Mchana wa siku ya leo tunapoenda kusikia kutoka kwa Bwana. Leo niko kwa mzazi wangu Reverend Daniel Mbada hapa Mlolongo First Baptist, na ningependa kuwakaribisha sana. Tunapoenda kusikia neno la Bwana, kuwa tayari, maana Mungu ataongea nawe pale nyumbani na popote unapotazama hii kipindi, iwe ni kwa Facebook, iwe ni kwa WhatsApp, iwe ni kwa YouTube na internet zote zile. Ninajua leo ni siku yako na Bwana atazungumza na wewe. Nilivyokuwa naomba kwa sababu ya siku ya leo, nikaelekezwa kuja kuongea na kanisa juu ya kumtumikia Mungu, doing the work of God. Na leo nitakuwa nikifundisha doing the work of God, kumtumikia Mungu ama kumfanyia Mungu kazi. Ningependa twende kwa neno la Bwana. Kitabu ni cha Mathayo kifungu cha 16 na mstari wake wa 24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Mstari wa 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Twende kitabu kingine, the book of John chapter 4 verses number 31. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, tule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 27 mpaka 30. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliacha nyumba yake, au ndugu wa kiume au wa kike, au baba au mama, au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe ni kimbilio, tegemeo na msaada wetu wa karibu. Uinuliwe kwa ibada hii, utukuzwe na uheshimike, maana hakuna Mungu mwingine aliye ni kama wewe. Nimesimama mbele ya kanisa, mbele ya watumishi wako, mbele hata baba yangu, Mungu wa uzima, kwa sababu ya ujumbe. Jalie kibali na neema.
Baba, kumbuka mimi tu ni undogo na mimi ni mavumbi. Naomba msaada wa Roho wako Mtakatifu. Gusa kinywa changu, ulimi na sauti yangu. Baba, nipe usemi wa neno lako juu ya kanisa. Nena na huyu moyo wa huyu mzee, huyu mama, huyu mwanalika na mtoto aliye mchanga ndani ya nyumba hii. Jitwalie sifa, utukufu na heshima, Baba yangu na Mungu wangu, kwa hiki kipengele. Wewe ni Mungu wetu, tumaini na msaada wetu wa karibu. Kanisa linakungoja wewe. Asante Yesu, asante Mwokozi. Twenda kupinga, kukataa, kulaani mipango yote ya yule adui shetani. Natangaza kipindi hiki sasa ni chake Mungu aishie milele. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu tunaomba na kuamini. Kazi hii ya Mungu iko na changamoto za kila aina. Mambo ni mengi huinuka kwa hii kazi. Unakuta wakati mwingine unaona unaendelea, mambo inainuka, unapigwa, unarudi pale pale. Maana ni kazi ya kiroho. Ukiangalia kama wa sasa vita zimechacha katika nyumba ya Bwana. Ndugu na dada, hata wengine wasalimiani. Tunashindwa tunaelekea wapi? Bwana akasema, naitaka kunifuata nafanye mambo mangapi? Matatu. Ajikane yeye mwenyewe. Jambo la pili, ajitwike msalaba. Na jambo la tatu, anifuate.
Ni ule uamuzi wa ndani
wa mtu binafsi
kusema liwe lisiwalo, nitafanya kazi ya Bwana. Yale majukumu
nimeatikwa nitatekeleza
vilivyo.
Nikalibariki jina la Bwana kuona nyumba ya Bwana iko na viti. Piga Yesu makofi mazuri sana. Nimefurahia. Nimefurahia. Nimefurahia.
Maana sasa mwelewa, kanisa ni mwanzo mpya na mambo mapya. Sasa ni wakati wa kumtumikia nani? Bwana.
Leo naegemea sana upande wa kuhubiri.
Unaona my brother, hiyo kitu umeketi.
Hebu mulike hata yeye aonekane.
Hizi kuna viti mbili hapa. Hao watu ni wewe wanakungoja, wako pale nje.
Amen.
Ni wewe wanakungoja uwalete katika nyumba ya Bwana. My sister, hizo viti ziko pande mbili na moja upande ule. Kuna wadada pale nje
wanakungoja waambie njoo twende katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa sababu ya changamoto juu ya kazi ya Injili, vita ni chungu nzima. Hata ukianza kufagia hii kanisa hii, uanze kufagia hii kanisa, kuhani wake ambao ni baba yangu, utaona ndugu ama dada atatokea mahali anakuambia unafagia vibaya. Kazi yote unayofanya kwa ajili ya Bwana, upende usipende, lazima changamoto zitatokea. Uanze kusimama na dadi hapa. Dadi akiitisha fedha Maana najua napenda mission. Uanze kusimama zaidi, anasema nataka kwenda Tanzania, aseme nataka mtu asimame nami. Uanze kumletea 1,000, uanze kumletea 500. Vita zitainuka kwako. Utasikia wengine wakisema,
Mbona yeye anajionanga, anajifanyanga ndiye ako na nini? Ndiye ako na nini? Mandusi. Ndiye ako na pesa, ndiye ako na pesa.
Utainukiwa na usipojua unafanya nini na ni kwa nini na ni wakati gani,
Utavunjika moyo.
Shukuru Bwana ni kwa wale wengine walikuwa wanakalia kwa hizi viti na wako sasa. Jina la Bwana libarikiwe, maana Bwana analeta watu wataenda kusalika kwa spidi iliyo ndani ya maidani, na watafanya kazi ya Bwana kwa bidii na kwa kujitoa kule kote. Kuna watu wanaenda kuletwa wa kusimama na huduma huu, ndio watu wanaenda kuja katika nyumba hii. Kwa hivyo usihofie, usiwe na shida, shukuru jina la Bwana.
Kazi ya Mungu
Iko na changamoto za kila aina.
Ataanza kupanga viti. Hizi viti tu. Utaona mtu anakuja anamwambia, wewe unapangaka viti vibaya. Na yeye atapanga. Yeye
Atapanga, lakini anatumika ili akuchokoze, ili uachane na yale majukumu pengine umekabidhiwa na mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Yesu akasema ukitaka kunifuata lazima ujikane. Kwa hivyo my brother, my sister, lazima uelewe hii kazi ya ufalme wa Mungu, hii kazi ya kumtumikia Mungu
inahitajika wewe ujikane.
Yaani utachalenjiwa na kitu chochote kile,
Lakini ikiwa hujui ni nini unafanya na wakati gani na ni kwa nini, utaacha ile majukumu, utakasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia
shikilia hapo mahali hiyo laini unakanyanga, endelea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza kuhubiri watu unasikia wakiongea,
ana kazi ya kufanya,
amejifanya kuwa mchungaji,
na hata uitishi sadaka isije unashindia kupigwa baba yangu kule nje. Watu uitishi sadaka, unaambiwa unaanza kujifanya wewe ni mchungaji, usiachilie. Ukisikia hizo waves zimeanza kuja upande wako, jua ya kwamba sasa kuna
kitu kinaendelea na kuumbika na kufanyika Pigia Yesu makofi mazuri.
katika maisha yako. Kama nabii hapa alisaidia sana wakati nilipata hii gift of healing. Juu wakati wa hiyo kitu haikuwa, nilikuwa naombea mtu anakauka na ulimi unatoka nje. Mwingine hata kuna mwingine niliomba macho ikatoka. Mara yangu ya kwanza jicho. Kumbe jicho ni kitu kubwa zaidi ya hii ngumi. Watu wakakuja na shida kubwa sana, watu wakakuja wakaniambia wachana na hizo vitu. Omba hii mafuta ishe. Omba hii kitu iondoke, utakuja kuua watu, utafungwa wewe. Hata nilifika mahali kwanza nikawacha. Lakini
akawa kunitia moyo, endelea, endelea, ni kitu cha Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Na my spiritual father naye akachukulia, akaanza kunifundisha. Sasa hivi nimeombea mtu amepona, akaniita akaniambia sasa enda mbele za Bwana tena, tubu na umwimbie Bwana sifa, utukufu na heshima, maana ni zake. Yaani nikawa na wazazi wanaonijali na wanaonilea.
Kwa hivyo kazi yoyote unaofanya, so long ni ya Mungu, so long inaleta utukufu mbele za Bwana. Vita jiandae, utakumbana nazo. Shida za kila aina utapambana nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata saa ingine unaweza toa hapa,
kutoa hapa kitu kiingie, hata kazi yako iishe, unashindwa ni kwa nini? Ni vita na ni pingamizi.
Usivunjike moyo. Kuinuliwa kwako lazima kuna mapitio. Hii mapitio isikutishe. Nimekuja kukwambia matisho isikutishe, ni chakula cha mwaminio. Amen.
Yes. Nakuja hiyo shida uwe na stamina. Kama hii kama ameanza kutoka.
Uanze kuwa na stamina. Majaribu yakija unapepeta, unasonga na mbele, maana unajua unaelekea wapi na umetoka wapi.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kazi yoyote mama Fanya kwa ajili ya Mungu, vita lazima. Lakini leo maandiko yanasemaje? Luke 17 verse 1. Luke chapter 17 verse 1.
Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye anayefanya nini? Anayesababisha. Lakini sisi wapendwa wa siku ya leo ama kanisa la leo,
Haitaki makwazo. Kwanza shida. Hapana. Hapana.
lakini maandiko yanasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye asababishaye. Lakini hayana nini? Budi kuja. Tukiwa kwa hii kazi ya Bwana, ndio utakwazwa. Sikwambii utakaa maisha ya mkate na bulubandi, utakwazwa. Amen. Lakini elewa,
Mkamba akasema mtoto hawezi akakua bila kuongelelewa. Sijui ni Kikamba ama ni nini.
lakini niseme hivi, hata ikiwa ni kuongopa unaongopa kusengenywa, hata ikiwa ni kuongopa unaongopa kunenewa mabaya,
Ehe. Hujaanza kuongelelewa ama kunenewa saizi, hata ukiwa kwa tumbo ya mama yako. Kuna watu walisema, mama usiwe na bia mnono. Huyo mama amebeba kitumbo kingine kikubwa. Sijui hata saa mtoto ako na kichwa kikubwa. Ulianza kuongelewa ukiwa kwa tumbo ya mama. Sasa baridi ni ya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Kaa kama mmea unaitwa kindio.
Kindio kama mmea kanaitwa kindio, kanakanga kwa mto.
Saa ile maji imebeba miti, saa ile maji imebeba watu, saa ile maji imebeba mawe, kindio kamumea kanafanya nini? Kanainama. Watu wanapitishwa juu, miti, mawe.
Na maji ikipungua, kindio anasimama tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na shoka msoba,
Kuna zile ngari za kwa na shock absorber. Sasa ile zimefika kwa mama, unaona ina hata ukiwa ndani usiku unasikia ni kama kwanza unapembelezwa. Unasonga na mbele.
kuwa na shoka msoba, wacha kuogopa vita. Najua hata wale walikuwa hapa wakaondoka, mambo ni mengi wanawapiga vita nyinyi. Mliachwa hapa mnafanya nini? Kwa nini? Kwa nini? Waambieni sibanduki, niko na baba yangu mpaka mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri. Yes. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Maana siku za leo kuna mambo mengi sana.
Hii ni assignment tuliachiwa. Yesu akasema na wanafunzi wake, akawaambia, enendeni duniani kote,
Ulimwenguni mote mkahubiri habari njema kwa mataifa. Assignment kwa kila mmoja, nitumie lugha. Kwa hivyo ni jukumu yako na jukumu yangu kupeleka habari njema kwa mataifa. Lakini changamoto ni nini? Ni lazima
Niulize swali. Mchungaji huwa anazaa ni kondoo anazaanga? Haleluya. Acha niongee na wazee hapa. Mchungaji anasema kuzaa ni kondoo. Si ni kondoo? Yes. Ni kusema kwamba Sunday coming, hii tunaenda Sunday ya tarehe 20 na ngapi? Na 7. Kila mmoja akuje na mtu mmoja. Kuna kiti hapa wiki ngapi? Wiki mbili, mtanunua viti zingine.
vile shetani ako kazini kupinga wapendwa wasifanye kazi ile waliitiwa. Niulize, ni nani leo hii ameleta mtu hapa?
Utakuta ni moja ama ni nadra, huwa hata hakuna.
Lakini ni kazi ya kila mmoja ambaye ameokoka kuhubiri nini? Injili. Ama ikiwa hujui kuhubiri, unaambia mtu njoo,
Nikupeleka kwa mchungaji wangu.
ni fire, ni moto. Njoo utapata injili na utabarikiwa, utainuliwa.
Kama kanisa za ndio kuna lugha moja wanatumia saa ile wako na Holy Communion, unasikia Jumapili tutakuwa tunapokea, njoo upokee. Hiyo ni injili yao. Jumapili tutakuwa tunafanya nini? Tunapokea. Yaani wanaitana mpaka unakuta masi ya kwanza, nasikia hiyo lugha, masi ya kwanza hakuna kiti, Watu wamesimama, wamejaa ndani na wamejaa wapi? Kule nje. Maji ya pili mpaka maji ya ngapi? Ya tatu.
Kwa hivyo na sisi kuanzia leo tuichukue hatua. Amen.
Hata ukitembea kwa barabara ujikwae kwa jiwe uanguke, unakaanga hapo. Unashinda mtu anakuja anakuta, kwani wewe ndio hapa kile nilianguka. Ah, ukangi hapo. Unasimama unafanya nini? Unasonga na nini?
Mbele. Ondoeni mambo yote mmeshasikia. Ondoeni mambo yote mmeshasikia. Sasa ni wakati wa kujikunguta na kusonga mbele, kutangaza habari ya Yesu, maana anarudi hivi karibuni, soon and very soon. Jesus is coming for the church. Na ndio naona shetani ameinuka vile ameinuka, hataki kuona kanisa iko na ukweli, hataki kusikia injili ya ukweli kama vile mnavyosikia. Anataka injili. Oh, leo niko na ibada ya nyungu, leo niko na ibada ya maji, kila mmoja kuja na ngili moja, shika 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 shika.
Alafu unaonyeshwa kiatu. Hii kiatu ni 20,000. Sasa hiyo unaambiwa endeni nyumbani. Injili imetosha hiyo. Sasa hakuna neno umeambiwa. Umeambiwa ibada ya nyungu, ibada ya sufuria, ibada ya kunawa mikono. Siko. Ibada ya nyungu unaambiwa sasa andika majina wale watu wanakusumbua, weka kwa hiyo nyungu ndani. Sasa kila mtu mshirika anakuja na nyungu. Anakuja kwa kuhani. Majina ziko hapa sasa, anainua. Anasema maneno mawili matatu, anaangusha ile nyungu. Sasa ikianguka hiyo nyungu ikivunjika, unasikia anasema maadui zako wote wamefanya nini? Wametararuka kama vile hiyo nyungu imefanya nini? Lazima ambiwe waende nyumbani. Hizo ndio zile vitu watu wanakimbilia zikusamewa.
Lakini mahali unaambiwa the soul that sinned shall surely die.
Huwezi hapo sasa watu hawako. Naona kanisa watu wachache sana. Watu wachache sana. Mahali kuna ukweli. Kanisa ziko hivyo. Si hapa peke yake. Si mahali na huduma peke yake. Kanisa ambayo iko na ukweli wa Mungu.
Injili inahubiriwa kwa ukweli.
Hizo kanisa zikusamewa zina watu.
Waves ni nyingi zile zinatembea, lakini my brother,
Elewa ni assignment wewe kupeleka nini? Habari njema.
kulipwa utakaolipwa,
Kabla sijafika hapo,
hautalipwa juu ya kazi ya mwili unaofanya, hautalipwa kwa sababu ya ile kazi ambayo unaifanya wa leo, utalipwa kwa sababu ya kazi hii ya Bwana.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Kwa hivyo usiogope na usitishwe na mambo haya tunayoyapitia. Ati ukisikia umesengenywa, hata hiyo kanisa sitaenda. Hapana, hayo lazima yakupate. Na siku za leo
Hata toka pale nje, watu saizi wako na haya ya neno la Bwana. Ni wachache unaweza ona mtu amebeba hii hardcover, hii Biblia. Hata tembea mlolongo yote, pengine upate mmoja anayebeba hii Biblia. Wako na haya. Sasa imekuwa ni simu, na simu ikiisha moto na ikiharibika, utasoma nini?
Kanisa ya leo limeacha majukumu, ni mahasira. Tunaongea kama watu wa dunia. Imani imepotoka, kazi ya kuhubiri imeenda, imeenda kazi ya kuhubiri, majukumu tumeacha, na ndio naona shida zimejaa zaidi kanisani.
Zingine ni sisi tunafungua nini? Mlango. Unafungua mlango kwa kinywa chako. Psalms 45 verse 1, ulimi ni kalamu, ulimi ni kalamu. So unajiandikianga nini kila siku? Sasa ukiandika enyewe tumeisha, umefungua mlango wa kuisha. Mandeni itakufuata. Matatizo yatakuja kwako. Ukisema haki, mimi sijui. Hali imefika sasa sijui. Hata watoto wangu hawatasoma, maana ukimfungua hiyo mlango. Sema
Liwe lisiwalo, watoto wangu wanasoma the best school. Liwe lisiwalo, nitakaa maisha yangu, nitafurahia maisha.
hata ikiwa unakunywa
Uji wa chumvi, furahia.
hakuna maisha hatujafanya. Baba ni mshuhuda. Hapa Mlolongo nikiwa nakaa opposite nini mlimu mtaani, nilikuwa tunakunywa uji ndio mboga na ugali na my wife yule.
Sasa kauji kanapigwa na kanakarangwa. Sasa na ugali inapigwa kubwa. Sasa uji ndio mboga inatakwa kakuna, maana yake hakuna.
Bwana Yesu apewe sifa. Na tunakula, na mama ananiambia tukule ndani, mimi sina shida. Na watoto wanakula na wanatulia. Mapitio lazima. Tukiwa katika hii safari, usivunjike moyo, usione mtu ako kiwango cha juu utamani kufanya sarakasi ndio uingie kwa hiyo. Pitia hapo hapo, from one glory to
Na ni pole pole.
toka hiyo kwenda ingine, toka hiyo kwenda ingine.
Uko pale nyumbani hujaokoka, una nguvu katika kukiri kwa kinywa chako. Fuata hii maneno nyuma yangu pale nyumbani, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, niokoe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake zote. Mimi ni wa Yesu. Umefuata yale maneno, mtu wa Mungu, popote pale unapotazama hii kipindi, tayari umeokoka. Jumapili njao, tafuta kanisa nzuri. Kanisa zimekuwa nyingi nyakati hizi, zingine zinauza maji, zingine zinauza anointing oil, fagio, hizo vitu zote. Usiende kwa kanisa kama hiyo, enda kanisa iliye na neno. Take time kutafuta kanisa iliyo na ukweli. Kanisa wa leo ni chache sana, zile ziko na ukweli wa Mungu, zile nyingi ni sarakasi. Kwa hivyo tafuta kanisa nzuri na Bwana atakubariki. Uko pale nyumbani, uko na mahitaji, pengine wewe ni mgonjwa ama matatizo ya kijamii. Nataka ukaribie runinga yako, uwekelea mkono wako kulingana na mkono wangu, tuamini. Si lazima upewe maji ama hizo vitu zinafanywa wa leo ati ndio uamini. Nyingi ni idol worship zinazoendelea siku za leo. Amini Bwana, wewe uliye mgonjwa na utapona. Shika, wekelea televisheni yako mkono wako kulingana na mkono wangu. Nataka tuamini na Bwana atakutendea. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, ninakuinua na ninakuabudu. Wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo na msaada wa karibu. Nainua mtazamaji wangu pale nyumbani mikononi mwako, waliye ni wagonjwa na waombe uponyaji, waliye na matatizo ya kijamii, mwana wa Mungu ingililia, leta suluhisho, maana unaweza. Na kanya kila mipango ila na njama za adui shetani kinyume cha watu wa Mungu. Na kuanzia leo, kupitia kwa nguvu za ulimi, nimelikilia ushwari kwa kila na moja. Uinuliwe Baba na uabudiwe milele. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Pale nyumbani kuna maswali mengi mmekuwa mkijiuliza, tunaweza support huduma kwa njia ipi? Kuna partnership utaiona hapo pamoja na namba yake hapa chini ya televisheni yako, partnership ambao nimeanzisha juzi tu. Kwa hivyo ukiwa unataka kusupport huduma utaweza kuweka mchango wako kwa hiyo namba na Bwana atakubariki. Nikuage na kusema kwamba Bwana akubariki, Bwana akuinue na Bwana akutende mema. Shalom, shalom.